Tulia mwanetu, tulia mwanetu, mjukuu wetu. Kitu alichofanya mama yao Motsepe, alichofanya shangazi yao Motsepe, alichofanya dada yao Motsepe, alichofanya mjomba yao Motsepe, alichofanya shangazi Motsepe, basi kitakuja kulipizwa hapo kwa Mkapa. Tulia, wazee wa Kilinge leo mwishoni wa hivi wameniambia wewe futuru, kula futari safi, endelea yani na kula daku safi, endelea kusherekea, Mwenyezi Mungu akujalie ufike siku ya sikukuu salama, na wenzako wana Yanga waombee wote wafike salama hiyo siku, alafu waone
Sasa mzee Kilinge pamoja na wazee wa Kilinge kufanya kazi na wao wanafanya kazi unajua.
nani
Majirani na wako vizuri.
unafanya kazi nje ya uwanja alafu ndani ya uwanja huna bakuli ya kupikia ugali. Wewe utakuwa na akili?
Kwa sababu mpaka kusema wana bakuli ya kupiga ugali, sababu ni ipi? Ipi kabisa?
Ewa. Hivi baba Kausari ndo amzuie jamani, baba Kausari, mama yule mama Kausari ndo anzuie, yani mama Kausari ndo anzuie nani? Anzuie Pacome. Mama Kausari yani ndo anzuie, yani ndo anzuie Mudathir Yahya, mtoto wa Kizanzibari mwenye akili timamu.
Hiyo ndio bakuli ya kupikia.
Umeelewa vizuri? Yaani tunakwambia hivyo. Ngoma yani amzuie nani? Sababu ngoma alipigwa zile tano, yeye yumo. Na mimi nataja hao usajili mpya kwa sababu ngoma sipigi sana.
Inonga yupo, Inonga yupo.
Kwa nini anapigwa tano Inonga hayupo? Yaani mimi nakutaja watu ambao sio kuwepo, hao hapo, hao walikuwepo. Yaani zile sio bakuli, yaani zile pale kina Inonga, yaani yale kama unavyoona matikiti umetoa yale matikiti, unatoa ile ya ndani ile, unaweka kule afu tikiti linabaki vile vile lilivyo. Unaona bana? Unaenda kupikia, utapikia chakula, inachemka. Utapikia ugali. Ndio zile bakuli za Simba. Sasa mimi namtaja mama Kausari. Huyu mama Kausari si ndio sajili wao mpya, ndio kata umeme. Sasa kinachotoka kumkuta pale hiyo tarehe 20, Mungu na wanadamu mwenyewe. Maji ataleta haji, ile ugali ataleta hali, baskeli ataleta heri, gari ataleta hali, unaona ndege ataleta hege, yani chumvi ataleta humi, yani soroba ataleta hola, yani kila kitu yeye, yani atakuja ile, atakuja kukiona hiyo tarehe 20 yule mama Kausari. Yule mama Kausari si wamemwona Mama Asha Manula, wamemwona afai. Wamemweka Ayubu yani Lukuledi sijui, maana mimi simuiti Lukuledi. Mimi namuita Ayubu nani Lukuledi. Ndio namuona anapaa. Mimi nawaambia nasui bora wamuweke mtoto Salim hiyo siku kuliko Ayubu Lukuledi. Huyu Ayubu Lukuledi bora wamuweke Salim pale golikipa kuliko Ayubu Lukuledi huyu. Umeelewa vizuri? Alafu siku hiyo Kapombe usimweke. Nakwambia hiyo.
Wameshasema tayari Miquissone kaidi kwenye line, yuko vizuri.
Nakwambia vipi? Nakwambia vipi? Napiga tano Miquissone aliingia huyo. Umeelewa vizuri? Mimi usinitajie mabakuli ambayo ya kutia nini uharo.
Hao ni wachezaji wao ambao wanawaamini, ndio maana nakutajia.
Umeelewa? Wewe ndugu mwandishi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba wana wachezaji wana uharo. Simba wana wachezaji wana uharo. Umeelewa vizuri? Uharo ujue ukialisha hapo ujue kila mtu hapa akai. Unaona, heri uweke kinyesi kigumu ujue unaweza kukaa kwa vumilia. Unaona bana?
Wakati wenzako wanakuambia Chama alikuwa man of the match wakati umecheza na Al Ahly.
Nani?
Chama.
Chama anacheza na Al Ahly. Sasa anacheza na Al Ahly ndo Yanga. Al Ahly ndo Yanga. Kwenye pichi ball, yani pichi kuchezea mpira. Yanga Afrika walitoa takrimu namba 1, Al Ahly namba 2. Umeelewa vizuri? Sasa nakuja kukutana na mtu ambaye namba 1. Umeelewa vizuri? Al Ahly kwenye kucheza mpira na Yanga, Al Ahly namba 2, Yanga namba 1. Umeelewa vizuri? Sasa nategemea ulikuwa unamgeuza nani? Yaani hao mabeki wenyewe, yaani bwana, timu kwa sasa hivi iliyoshika chati si wanasema Mamelodi. Kocha wao amesema apende kukutana na Yanga Afrika. Kocha wa Mamelodi amesema apende kukutana na Yanga Afrika. Shalulile anasema sijawahi toka karia yangu kucheza mpira, toka karia yangu kucheza mpira duniani kote. Sijawahi kuona beki ngumu kama laini ambayo ya Yanga Afrika. Sijawahi kukutana nazo. Yaani nimekutana na beki ambazo ngumu. Na ndio maana niwaambia kile kiazi kichelema au muhogo kichelema. Wewe kipindi kile unaenda kusoma shuleni, unarudi mama yako kashapika muhogo kuanzia saa 9 ya usiku mpaka wewe unarudi saa 4 ya mapumziko, ukuti. Ukuti umeiva. Unaenda tena unarudi saa 6 ile ukuti umeiva. Unachukua unatafuna hivyo hivyo, lakini utafuniki. Unaamua kuutupa. Ndio Yanga Africa Sports Club. Sasa kitu tunachotaka kuwafanya pale, kitu tunachotaka kwenda kuwafanya pale tarehe 20 kwa Mkapa, wasiende uwanjani. Mimi warning yangu, wasiende uwanjani tarehe 20, mashabiki wa Madunduka. Namwambieni kama mzee wa Kilinge, game imeisha.
Over. Game kushnei Baba G. Muhindi ukimwona anakuambia choli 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 chadele tumtukahe kare marahmu tuntare. Yaani maana yake hapo kiama kinakuja. Muhindi ukimsikia hivyo babi babi hame karo tumpara karahane tumpe jereni anie haikare. Basi ujue yani wewe yani hapo ujue vita baba usiende.
Hapo ndo umesemaje? Tupe tafsiri kidogo.
Nimewambia hivi kwamba ukiona mtu anakuambia na kupeni warning fulani, inabidi muitekeleze, inabidi muisikilize kile alichokiongea, msichukulie ushabiki. Maana yake mtulie nyumbani, muangalie mpira katika chaneli zenu, msiende uwanjani mkarudi mmezimia. Ndio utasikia hapo baba kushinei. Yaani mwindi akiongea sana zote unamsikia kushinei Baba G. Umeelewa vizuri? Sasa hapo ukitaka katika maongezi unasikia tu hal karhamu kunnia masarib anna tufraja mahmuna awasili amana kun hapo bado unasikia Pacome ya rabah msiri Pacome ya ruh msiri aziki ya ruh ya munasiri ya marham hatunzize ya marham nisri gwede ya marham nisri maksin ziker ya rahman qasara amatu la yumana sirim aziz aziz ya aziz ya aziz ya abraham nusri Pacome ya rafarat wa ramira ya Pacome ya Pacome Aziziki. Hapo mambo yameisha.
Mzee Kilinge umetisha.
Hapo mambo yameisha.
Tumalizie.
Mimi ninawaambia wasiende uwanjani.
Umetisha.
Oningi yangu ndio hiyo tu. Oningi yangu tarehe wao wanasema naenda kulipiza kisasi. Hao waende kulipiza kisasi. Mimi naenda kuwabonda bonda wote. Naenda kubonda bonda pale. Hawana wachezaji hao, wana bakuli tu za uchezaji. Wana bakuli, hawana wachezaji. Hao wana uwaro. Hawezi mimi kunibababisha babaisha. Mechi tarehe 20 mzee wa Kilinge anasema imeisha. Imeisha. Hii sio mpaka ishe. Ijaisha sio mpaka ishe. Hii kushinei Baba G. Wakiingia kwenye mfumo 7. Wakiingia kwenye mfumo wamejitahidi 5 zile zile zinarudi. Wame plan, wameenda kuchinja watu makondoo sijui nini nini nini, wamechukua paka, wamechukua miguu ya kuku, wamechukua sijui nini miguu ya ngedere, wamechukua nyani, wamechukua sijui chura, wamechukua nani, wamechukua nani, wamepata baba, itakuwa yani wamepata, wamepunguza, itakuwa hizi mbili. Yaani hapo ndo wamepunguza, wametoa kafara sana, kisomo sana, mbili tunakong'ota.
Sawa, nimekusikiliza ahadi zako utaziweka vizuri. Basi na mimi nitatekeleza kuzi.
Waambie hii ndo Young Africa. Young Africa Sports Club. Vijana wa Afrika. Young Africa Sports Club, vijana wa Afrika. Daima mbele nyuma mwiko. Wazee wa mipango aka wazee wa miundombinu, wazee wa akili na broni ambayo inafanya kazi, ambao hatutaki masiala masiala, hatutaki gregre. Twendeni Dodoma tukankanda Dodoma jiji. Twendeni Mwanza tukankanda yule mwendawazimu mmoja yule Singida. Turudi hapa tuzike maiti. Yangu ndo hayo.